Si vibaya kusema nimefanikiwa. Ukifanikiwa haimlazimishi mtu kuthibitisha namna gani umefanikiwa, ila wewe uliofanikiwa unatakiwa kuwathibitishia ambao wanaotaka kuthibitishiwa kama umefanikiwa. Utanielewa kwa nini nimeanza hivi. Mazungumzo yangu ya leo ni kuonesha ubora wa kile nilichokifanya, lakini inawezekana ubora wa kile nilichokifanya mtu mwingine asione ubora wake na akachukua sababu za makusudi kutaka kuona ubora wake. Lazima tuchukue hatua za makusudi kati yake na yangu, tukae pamoja, tuanze kutengeneza utaratibu utakaofanya sisi wote wawili tuweze kuthibitisha kile tunachofanya. Tambua mimi nitakuwa nimethibitisha, lakini mwingine anataka kuthibitisha kile nilichokifanya. Kwa njia pekee ni kukaa pamoja. Watu walioambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi, kama tutataka kutizama taarifa za mgonjwa kabla hajala dawa yetu, lazima tuchukue hatua zote stahiki, kwa maana ya kukubali kwanza mtu huyu ni positive. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya kukubali kutizama ini lake, figo lake, damu yake, kiasi cha wingi, vitu vyote ambavyo tunahitaji kuvitizama. Lakini wakati wa kwenda kutizama, kwa maana ni maabara, lazima niwepo na yeye awepo ili tupate majibu yanayoendana. Ukikubali wewe usiwepo, awepo yeye au mtu mwingine apime, inawezekana ukapewa majibu tofauti kabisa. Hata kama sina hakika dawa zinaotoka nje ya bara la Afrika zinapokuja Afrika wanajiridhisha kwa hatua zipi? Ukifikiri kwa akili ya kawaida, wanaweza wakajiridhisha kwa kusema tumezichunguza, tumeona ziko sawasawa, au tumefata utaratibu wa kisayansi tukajiridhisha ziko sawasawa. Bado linakuwa sio jibu sahihi hata kidogo. Kwa mfano mimi T.R.Msigwa, kuna watu nimekutana nao ambao wamepata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, wakaenda sehemu salama kwa maana ya hospitali, wakapata dawa zinazoaminika ni salama. Dawa inapoingia hospitali tafsiri yake ni salama kwa lugha nyepesi, lakini mtu yule kwake haikuwa salama kwa sababu ilimuunguza ngozi yake yote na ikabadilisha sura yake na ikaonesha kabisa sura yake inafanana na mnyama, si binadamu. Swali la kujiuliza, dawa hii kwa mgonjwa huyu ni salama? Kwa mgonjwa wa namna hii dawa hii si salama, hata kama wewe umejiridhisha. Ndiyo maana watu wanataka kitapotokea jambo kipewe nafasi pana zaidi, ili watu waweze kuona faida yake na madhara yake kwa kipindi kirefu. Sasa swali la kujiuliza, vipi dawa zinazotoka nje hazichunguzwi kiasi hicho kwa kuaminika tu zimepatiwa maelezo ya kutosha? Kwa nini dawa zinazotengenezwa ndani zichunguzwe kiasi hicho? Lakini kubwa zaidi, unaotengeneza dawa usipati hofu. Lazima uwe madhubuti kwa kutizama ufanisi wa hatua mnaochukua, ili wewe uwe salama na kitu chako na wao wawe salama wanaotaka kushirikiana na wewe. Lakini ukiwa mvivu wa kufikiri, ukachukua dhahabu yako ukampa mtu ambaye yeye kutokana na miaka yote hiyo na taaluma yake ameshindwa kutengeneza kitu kinaofanana na chako au chenye ubora kama wako, lakini bado ukaamini yeye ni mjuzi zaidi kuliko wewe uliotengeneza, tarajia majibu hayatokuridhisha hata kidogo, kwa sababu kawaida ya binadamu hasa wa Afrika tumetawaliwa sana na ubinafsi, tumetawaliwa sana na choyo, tumetawaliwa sana na umimi. Ndiyo maana hili siliogope kusema hata kidogo, ndiyo maana nchi nyingi za Afrika mafanikio yao mengi ni kwenye mdomo, si kwenye uhalisia, kwa sababu hawajui haki ni ipi na mwenye haki ni yupi. Usawa na haki ni vitu viwili tofauti sana. Usawa unaweza ukasema kofia iliyokuwa kichwani uiweke mguuni na kiatu kiliokuwa mguuni uweke kichwani, si unataka usawa? Lakini haki haiko hivyo. Haki ni kutizama mwenye haki ni yupi, umpe haki yake. Waafrika hili jambo hawaliwezi hata kidogo. Afrika tumetawaliwa na dhulma na choyo na kadhalika. Kwa hiyo unaojitahidi kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako au ndoto yako, jitahidi sana kuwa makini kwenye kila hatua utakayopiga. Nitoe mfano mdogo kwa T.R.Msigwa. Dawa aliyoivumbua T.R.Msigwa sasa hivi inajitangaza yenyewe kwa sababu kuu moja tu: anayepona anamwambia mwenzake. Ile inakwenda kwa kasi na inakuwa nzuri zaidi kuliko hata nguvu kubwa ya matangazo. Hiyo ndo njia bora na nzuri zaidi inaweza ikakufanya ufikie katika lengo. Lakini ni washauri watafiti na wenye vitu kama vyangu au wenye hatua kama yangu, umefika wakati sasa wa kutengeneza taratibu nzuri. Umempokea mgonjwa kutoka hospitali gani, akitumia dawa gani, akiwa na ufahamu upi kutokana na tatizo linalomkabili katika safari yake ya maisha. Baada ya kumpokea kwa mujibu wa taratibu zako kwa muda wa siku 4 au siku 5 au siku 10 au mwezi mmoja, umemtoa wapi, umempeleka wapi na kwa ushahidi upi? Haya ndio mambo yataweza kusaidia kutokana na wimbi la watu wasiokuwa waadilifu na kutaka kufanya kitu wasichokijua kwa sababu tu anajiona yeye amesoma au yeye ni mtaalamu. Kichaka kinachowaficha wababaifu ni vichaka viwili. Kichaka cha kwanza kujiita yeye mtaalamu, amesoma na anafanya vitu kisasa, wakati hakuna kitu hata kimoja kilichovumbuliwa na mtu huyo katika safari yote ya taaluma yake na uwezo wake aliokuwa nao. Huu ni ujinga uliokithiri kwa watu wanaodhani wana akili kuliko wengine, wanaodhani wanasoma kuliko wengine. T.R.Msigwa hupenda kuzungumza vitu vinavyogusa jamii, na mimi napenda kusema kwa mara nyingine tena, na neno hili nitakuwa nalisema muda mrefu sana, kwa nia njema tu. Atoni tafsiri vingine ni hiari yake, kwa sababu kila mtu Mungu kampa uwezo wa kutafasiri au wa kusema kile anachodhani kwake ni sahihi. Unaweza kusoma tokea darasa la kwanza au chekechea hadi ukamaliza chuo, ukapata shahada inayothibitisha umemaliza chuo au umesomea kitu fulani, lakini haimaanishi shahada ile inaonesha uhalisia wa matumizi sahihi ya akili yako. Unaweza ukawa na shahada nzuri, lakini kichwa chako kikawa kibovu zaidi, yaani matumizi yako ya akili yakawa sio bora. Na ndio maana nasema tuna wasomi wengi wameshindwa kuanzisha hata mradi wa vitumbua. Hili ndio tatizo kubwa linalowakabili wa Afrika. Unazalisha watu ambao taaluma unaowapa haiwezi kuwasaidia chochote au kujinasua kutoka hatua A kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni vyema tukajitambua na tukatambua tunayofanya Kwa faida ya Afrika.